Nitoe shukrani za dhati kwa kampuni zetu hizi mbili, zimeweza kugusa malengo ya serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ya kumsaidia au kumnyanyua mwananchi wa kawaida. Wakati naingia nikawa napewa maelekezo na mameneja wetu namna gani unaweza ukamiliki solar TV, na nikaongezwa kitu cha ziada, kumbe wanazo hadi radio. Na mimi nichukue fursa hii niwaungeni mkono, mtainunua redio yenu hapa hapa cash. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa maamuzi yenu haya, lakini mimi sasa niende mbali zaidi ya hili jambo ambalo nyinyi mmeliasisi. Kuna programu mle kwamba mtu ataangalia taarifa habari, ataangalia michezo, ataangalia na burudani. Na nimependa zaidi kwamba kumbe kuna kipindi ambacho mtu anaweza akajifunza masuala ya masomo kwa vijana wetu. Kwa hiyo niwakaribishe kila mwezi afisa elimu wetu au maafisa elimu wetu pale wa manispaa ya Ilala huwa wanakutana na walimu wakuu. Niwakaribishe mwisho wa mwezi huu unaokuja mje mjitambulishe kwa walimu wale, na wanakuwa zaidi ya 300, waione hii program na waone kile kipindi ikiwezekana. Ina maana wenyewe sasa watahamasika namna gani waweze kukopa au kununua kwa keshi. Na walimu wengi wapo outside ya town, nazungumzia maeneo ya Misongola, na kuna wengine ambao tunawajengea nyumba kama halmashauri kule hazina umeme na umeme kule hawajawahi kufika. Kwa kutumia sola hizi nadhani zitaweza kuwasaidia sana. Kwa hiyo milango sasa iko wazi, niwakaribisheni pale. Na tusiishie hapo hapo, ni kwamba watumishi wetu asilimia kubwa kipato chao ni kidogo. Vile vile kama itawapendezeni, siku niandae hafla niwaalike watumishi wote wa manispaa muweze kutoa presentation ya Zola na Zuku, ili mradi na wao wavutiwe ili waweze kumudu umiliki wa sola, TV na kadhalika. Kwa hiyo nimependeza sana na hili jambo, na kuna vitu ambavyo nimejifunza kwa muda wa miaka mitatu, ndo deni unaweza ukalimaliza. Na mara nyingi kwa sisi wa Tanzania asilimia kubwa vipato vyetu ni vidogo. Kwa hiyo kumwambia mtu alipe keshi milioni 2 takriban na 655,000 mtu anakuwa, au 53 mtu anakuwa fedha hizo hana. Lakini hii kulipa kwa installment ni jambo jema, na mimi niwapongezeni kwa hili. Sasa basi, mimi leo niko tayari kuizindua rasmi kampuni zenu hizi, lakini kubwa zaidi ni waombeeni mashirikiano mema. Mara nyingi sana partnership wanaziweza wenzetu wa Ulaya, makampuni ya kizungu. Sasa sisi huwaga zinaingiana zile fitina za kimjini. Kwa hiyo Mungu kwa kuzindua leo awabarikini, muendelee hivi hivi kwa umoja, asitokezee mtu mdudu mtu sasa akaingiza mdomo wake au akaleta fitina kwamba Mneki anapata zaidi kuliko wewe, muachane njia. Hapana. Tunahitaji leo mna Zuku na Zola, kesho mnaanzisha jambo lingine kubwa zaidi. Siku mnakuja manispaa na bwana mstahiki, tulikuwa na Zuku na Zola, leo tuna jambo hili fulani. Tunahitaji kwenye mfuko wako wa meya utusaidie jambo fulani. Hata Mheshimiwa Rais wetu atapendezwa kuona Watanzania wamejishika wenyewe wakaweza kunyanyuka.
Wewe unaweza kumiliki Zuku lakini na mtambo huu wa sola kwa miaka mitatu, miezi 36, akawa amini. Nikamwambia hivi vitu vinawezekanika. Sisi tumemlenga yule Mtanzania wa hali ya chini kabisa kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kupata mwanga. Na kama nilivyosema, nia na madhumuni ni kuhakikisha kila Mtanzania ana haki ya kupata burudani, ana haki ya kupata taarifa, lakini pia ana haki ya kupata mwanga. Lakini pia sisi wenyewe tunakuwezesha kumiliki mtambo huo ndani ya miezi 36 ambapo utakuwa unalipa polepole. Kwa hiyo haya, mstahiki Meya, ni vitu vinawezekanika, na sisi kama kampuni za Kitanzania tumemlenga Mtanzania wa chini ili pia kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha matunda ya nchi hii kila Mtanzania anaenjoy, sio yule ambaye yuko mjini, lakini hata yule ambaye pia yuko kijijini. Tutakwenda nchi nzima, tunataka tumfikie kila Mtanzania ambaye anaishi, kila Mtanzania afurahikie matunda haya ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na naamini kwa nia yetu njema kama kampuni hizi mbili kubwa Tanzania tutamuunga.
Mkono Mheshimiwa Rais, na tutawapatia burudani wa Tanzania, tutawapatia mwanga kila
Kwamba badala ya kununua mtambo wa sola peke yake alafu kwenda kununua kingamuzi peke yake, leo kutokana na hii partnership unanunua sola inakuja na kingamuzi pamoja. Maana yake unapokuja kufungiwa mtambo wako wa sola leo na kingamuzi kinakuja wakati huo huo, na unapofanya malipo, baada ya kufanya malipo ya mtambo wako wa sola na kingamuzi chako tofauti, unakuwa unafanya malipo ya aina moja. Maana yake nini? Unalipia sola na hapo hapo kingamuzi chako kinakuwa kinafanya kazi. Sasa umeuliza kwamba bei rahisi tunaoongelea ni shilingi ngapi? Kama mwanzoni nilivyoongelea kwamba kutakuwa kuna mitambo ya aina mbili ambayo tutatoa kwa wateja wetu. Mtambo wa kwanza ambao utakuja na TV ya inchi 24 utakuwa una gharama ya 2,653,000. Lakini mteja hatakuwa analipa hii gharama kwa wakati mmoja. Kitu ambacho mteja atakuwa anafanya, atakuwa analipa kidogo kidogo mpaka aweze kumiliki huo mtambo. Sasa kwa awamu ya kwanza mteja atalipa 169,000. Baada ya hapo atakaa mwezi mzima akiwa anaangalia kingamuzi chake na akiwa na uwezo wa kutumia sola yake. Na kwa upande wa Zuku, kwa mwezi wa kwanza package mteja anayopata ni premium, kwamba ana uwezo wa kuona channel zote. Baada ya hapo atakwenda kwenye package yake. Sasa kila mwezi huyu mteja atakuwa analipa shilingi 69,000. Ili hii 69,000 itakuwa ni kwa ajili ya kulipia ule mtambo wake wa Zuku wa Zola. Lakini sasa akilipa 69,000 atakuwa na uwezo wa kuangalia Zuku kwa sababu atakuwa amelipa Zuku papo hapo. Na tukienda kwenye mtambo wetu wa pili ambao unakuja na TV ya inchi 32, gharama yake ni 3,052,300. Lakini badala ya mteja kulipa hela yote kwa wakati mmoja, kwa mara ya kwanza atalipa 319,900, atafungiwa mtambo, atapata kingamuzi chake cha Zuku, na baada ya hapo kila mwezi atakuwa analipa shilingi 75,900 kila mwezi.
Huduma hii inaanza kuanzia leo mpaka mwezi wa kwanza. Tutaenda sasa kutoa huduma hii kwa mikoa yote Tanzania, kwa sababu kama unavyojua washirika wetu wa Zuku wanapatikana Tanzania nzima na sisi Zola tunapatikana Tanzania nzima.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.